Wewe Kisweta,
Na
unatakiwa ufanye kazi wapi?
ndani.
Ndani, si ndio? Sasa nieleze, huku nje umefuata nini?
Yaani bosi, ngoja nikwambie, hapa nje alikuja kufata uchokozi. Ni korofi kama nini ili ng'ombe hili.
Alafu we nilishaga kwambia kuna niita ng'ombe mimi. Yaani we majani mimi ndakuja kuta.
Bosi!
Wewe Kisweta, hebu acha ni ujinga. Kisweta, unanipiga mimi bao wewe?
Jamani bosi.
Hivi kumbe hamna akili eh?
Yaani mimi ni kwenye hali ya kuchanganyikiwa.
Na bosi, hakuna hali ya kuchanganyikiwa wala nini. Huyu amefanya makusudi
Hivi kumbe yeye ni machizi eh?
sana.
Sasa sikiliza. Mwezi huu huna mshahara na mwezi ujao nitakufikiria. Na kama huwezi, geti liko wazi. Mpuzi wewe.
Ngoja wewe, unalialia nini ng'ombe wewe? Umesikia? Ngoja sasa. Mwezi huu bosi kasema una mshahara, mwezi unaokuja una mshahara, na kama huwezi kuvumilia, geti liko wazi. Go! Sawa sawa, ng'ombe. Bosi!
Kaka, naomba nisamehe. Nakiri kuwa nimekosa. Sitarudia tena.
Hivyo naelewa maneno yako unayoongea?
Bila shaka kaka.
Nimeongea nawe mara nyingi sana. Lakini nilichokuja kugundua ni kwamba sikio la kufa halisikii dawa.
Hapana kaka. Naomba usikate tamaa mapema kiasi hichi. Na kuhakikishia kuwa mimi sio mfupa uliomshinda fisi. Kuanzia sasa hivi nitajitahidi kuzingatia kile unachoniambia.
Sitaki kunasa kwenye mtego wako wa maneno yako. Demba, nakwambia ukweli. Kuna muda ukifika nitachukua maamuzi magumu sana juu yako. Ondoka mbele yangu. Ondoka. Nafikiri unaona.
Yaani hii nyumba haina utofauti na gereza. Huyu anakuambia ni kuli, mwingine anakuambia piga deki kutoka hapa na Dodoma kweli. Yaani leo ndo nimekuja kugundua hii nyumba sio watu waliomo sio wazuri. Yaani mimi ni wa kuniambia niite mvua. Kazi ya Mungu binadamu wapi na wapi anaifanya hiyo kazi. Mungu wewe unaniona.
Ah, wewe ngoja wewe. Mbona unanengeneka nengeneka? Hapo nimesikia kile kitoko huko niko kunalalamika lalamika nini sasa? Eh? Haina haja ya kulia mtoto mzuri. We fanya tu uondoke. Maana hii nyumba inaonekana haikufai kabisa wewe. Fanya tu uondoke. Maana jinsi ulivyo wewe, huwezi kupewa kazi ya aina yoyote ile zaidi ya kukata majani, kupeleka zizini ili mifugo wale na kuchunga ng'ombe wewe.
Yaani hapo sijakusikia vizuri. Mimi ni mchunga ng'ombe au mimi ni ng'ombe?
Nimesema hivi, inatakiwa uchunge ng'ombe wewe.
Yaani Kiepe, nataka nikuulize tena. Yaani mimi ni mchunga ng'ombe au mimi ni ng'ombe?
Wapo hujaelewa nini? Ah, kweli wewe samaki mtu unaamini. Nimesema hivi, inatakiwa kuchunga ng'ombe wewe.
Yaani kwa hiyo mimi ni ng'ombe eti? Sasa nisikilize, unasikia? Nahitaji nitoe hilo lipepo lililoko kwenye kichwa chako.
Vipi? Kuna kitu kimetokea?
Hapana. Mimi mbona niko sawa. Vipi bwana? Ukiniangalia naonekana kama na tatizo.
Uso wako hauna nuru Demba. Tafadhali usinifiche.
Nuru, nuru, nuru. Sidhani. Mimi mbona niko poa sana. Labda tu nikutoe wasiwasi, Neema. Najua unanipenda, unaniamini na umenipa nafasi kwenye maisha yako. Nataka tu nikuahidi kwamba sitakuangusha. Na huu uzuri na ulaini wa ngozi yako, kikweli wewe ni mwanamke wa tofauti sana.
Hebu acha uchokozi. Wewe mwenyewe utaweza kusema kwamba umechoka.
Basi acha niseme nimeshajichokea. Nimechoka kabla hata kupandisha juu kabisa ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Naweza kupumzika basi.
Kuacha Demba. Siwezi kabisa. Labda upumzike nikiwa sipo. Wakati hapa nimekufuata wewe tu.
Usianze tafadhali. Unataka kufanya nini kwani? Hebu niache tupumzike bana.
Unajua mimi siwezi bila wewe. Wewe ndio maji unaikata kiu yangu.
Acha.
Mimi ni mfano wa jongoo. Sina macho. Wewe ndio fimbo. Unaniongoza sehemu yoyote ile ninayotaka kwenda.
Kulea mwenyewe.
Katika maisha yangu sijapata mwanaume mzuri kama wewe.
Unajua kuna siku utakuja humu ndani afu unikose. Ukutane na wale vichaa wale wa getini, unawapata vizuri.
Utanifanya nini?
Watakufanyia fujo.
Wewe ukiwa wapi?
Hata sijui itakuwa wapi.
Wewe mwenyewe hujui utapokuwa. Utazuia mimi niumizwe? Sasa
Sweta, kwa jinsi ulivyoniuzi siku ya leo, sitaki kuiona hata hiyo sura yako.
Hivi bosi, vipi nikikupa habari nyeti? Si unaweza ukafuta mawazo ya kutonilipa mshahara mwezi huu na mwezi ujao.
Habari gani hiyo? Au unataka kuniletea tena hizo habari zako za umbea umbea?
Bosi, sio habari za umbea. Ni habari za ukweli kabisa na iko live.
Habari gani hiyo?
Tukubaliane kwanza.
Inategemeana na habari yenyewe. Nikiona hiyo habari inaniridhisha, naweza nikabadilisha maamuzi.
Safi. Hebu nifuate. Niwihute tugende. Oho.
Kaka una tatizo?
Bosi yumo humu ndani.
Wewe kesho unatafuta nini huko? Kaka, nini kinaendelea pale?
Yuko wapi? Na umemficha wapi?
Unazungumza nini Kalagabao?
Kisweta, unazungumza kuhusu nini?
Mwanamke. Huyu mpuzi huyu, hii nyumba kashaifanya kama guest. Tunaomba utuonyeshe huyo mpuzi wako umemficha wapi.
Wewe Kisweta usinipande kichwani ujue wewe. Unauliza maswali yote hayo. Wewe kama nani? Nakuuliza wewe kama nani?
Nataka kumfunulia kaka yako ukweli. Anatakiwa ajue tabia zako zote. Huyu mwanamke umemficha wapi?
I say, sidhani kama naweza nikakulipa na mshahara wako mwezi wa tatu. Kwa sababu wewe mwanamke ulimzungumzia, kitambo nishamalizana naye. Na hapa hayupo tayari. Umenisumbua bure.
Mwanamke gani unayemwongelea? Maana walikuwemo wawili humu ndani.
Ndio walikuwa wawili, yeye pamoja na mshenzi mwenzake. Na tayari nimeshachukua hatua dhidi yake. Na hayupo humu ndani.
Sasa wewe mjinga wewe. Wewe mpuuzi wewe. Kalagabao mwenda wazimu. Leo nakunyonya pua yako.
Pua langu sio pipi. Kanunue bigiji utafune.
Naomba uniache.
Naomba kuongea na wewe Sheila.
Siwezi kuzungumza na wewe. Niache tafadhali.
Punguza hasira Sheila. Hivi kwa nini kila tunapokutana mimi na wewe unakuwa mkali dhidi yangu?
Kwa sababu sikupendi na kuchukia Kilikuu. Je, kuna jingine?
Ni kweli nilikuumiza. Sikuwa mwanaume bora kwako. Lakini kwa sasa hivi nimebadilika. Sio kama kilikuwa ulimtarajia.
Oh, siku hizi umebadilika. Hongera kwako. Pongezi kwako Kilikuu mpya. Ila nachotaka kuhabarisha ni kwamba umebadilika katika wakati ambao mimi Sheila nimeamua kuendelea na maisha yangu. Kwa ufupi, siwezi kurudisha mdomoni nilichokitema.
Sheila. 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 Sheila.
Neema.
Wewe ilikuwaje mpaka ukatoka humu ndani?
Nilisikia sauti za watu sebuleni walikuwa wanazungumza. Nikaogopa, nikajua watakuja humu ndani. Nikakimbia nikaenda bafu ya nje.
Bila shaka na wale wapuuzi wa humu ndani, wale wajinga. Lakini hutakiwi kuogopa, kwa sababu hii ngome yote ni ngome ya uhuru kwa ajili yako. Umenielewa?
Asante kwa kunijali.
Nipo hapa kwa ajili yako, na kama alivyo jina lako, wewe ndo neema yangu. Sasa sikia, jiandae tuondoke.
Sawa.
Fanya haraka.
We Kisode, umesahau nini tena kwangu? Naona nisogelea sogelea tu.
Mimi sasa hivi sitaki masiara na wewe. Tena ikiwezekana kabisa dufute matani yote kuanzia sasa hivi.
Ah, umekuja kwa amani. Anasema shida yako.
Hivi wale madada waliingia wawili, ila mmoja alipita hapa getini akatoka. Yule mwingine mbona hajapita hapa? Na humu ndani hayumo, atakuwa amepitia wapi?
Ah. Mimi rafiki yangu naamini umechanganyikiwa kabisa hii. We samaki mtu. Sasa kama mmoja alipita getini hapa na umedai walikuwemo wawili. Sasa nafikiri mwingine atakuwa ameenda wapi? Sasa atakuwa humo ndani humo humo.
Humu ndani hayumo.
Ndani hayupo. Una uhakika? Au umeenda tu ukasikilizia milio ya mlango ukagundua mlango umetulia upo kimya ukajua hayumo ndani?
Yaani achana na kusikiliza. Nimemtafuta kila kona na sijamuona.
Eh. Hadi kwenye chupa ya chai umeangalia?
Humo nimeangalia hayumo.
Kwenye friji?
Kwenye friji sataganda.
Ah, kwenye friji ataganda hii. Sasa atakuwa ameenda wapi huyu? Ah, ameruka ukuta.
Yule binti ni mlaini, hawezi karuka ukuta. Mwanajeshi mwenyewe kuruka ukuta lazima awe na uzoefu. Sasa alikuwa wapi?
Wewe rafiki yangu kumbe na wewe chizi eh. Sasa unauliza alikuwa wapi? Mimi muda wote nipo hapo getini. Nikuulize mwenye kazi ya kuwatafuta wasiojulikana. Eti alikuwa wapi? Kama kimtu kabisa wewe. Afu kama hauna point uzuri unakuja kuongea hapa na mimi. Chizi kabisa wewe. Tolea macho hapa. Kama hauna maneno ya muhimu, unakaa huko huko. Kwanza unaivisha chai.